Afadhali mamangu nimekuona.
Haya, salama.
Sasa hizi mama. Shikamoo mama.
Marahaba.
Za huko?
Nzuri tu.
Nilikuwa nataka nije nyumbani mama nikupe pole.
Asante.
Pole kwa kifo cha mwanao Majogo.
Ndo kazi ya Mungu.
Mama, hivyo hamjajua lolote linaloendelea kuhusu kifo cha Majogo?
Kuhusu vipi kwa mfano?
Hamna, labda waliomfanyia ule ukatili mama.
Una peni na karatasi hapo?
Kivipi mama?
Nikuandikie. Mwanzo wa kifo, waliomuua, alivyokufa, ili upate kuwa unapitia kwenye kumbukumbu, unasoma mwenyewe kila ukiwa na hamu ya kuangalia kifo cha Majogo unasoma, unapata furaha.
Hapana mama, mbona sijakuuliza kwa mubaya?
Hata nami sija kujibu kwa ubaya.
Ujue Majogo mama alikuwa kijana mzuri sana hapa kijijini, kijana mstaarabu, hakupiti bila kukusalimia Majogo mama, eh? Majogo hata kuone popote lazima akuite. Yaani Majogo ni ana busara kuliko hata wale vijana wako mama.
Sawa, nimekuelewa. Una peni na karatasi hapo?
Hapana mama, sina peni wala karatasi. Kwani vipi?
Lengo langu hiyo peni na karatasi ni kuandikie orodha ya kifo chake, waliomuua, ilivyoishia mpaka ilipomalizikia, ili wewe uwe unasoma kila wakati ukikumbuka kifo cha Majogo unasoma kifo cha Majogo unasoma, basi ulizike.
Mbona una paniki sasa mama?
Si paniki. Wewe vinakuhusu nini vitu vya familia yangu?
Kukuuliza imekuwa kosa?
Majogo ni mwanangu mimi, mtoto wa mume wangu. Nimemlea mimi mwenyewe na amekufa nyumbani kwangu ikiwa mimi ndiyo mama yake. Wewe inakuhusu nini?
We bibi, sio bure. Sio bure, kuna namna.
Eti eh?
Kuna namna mama. Huwezi ukapaniki kwa mimi kukuuliza swali upaniki.
Na paniki kwa sababu havikuhusu. Wewe ni mnafiki na ni mbea na ni mzandiki.
Haya Sham, naona leo umekuja kunitembelea.
Ndio, maana na siku mbili sijakuona leo.
Mi nipo ila tu siko sawa.
Nini tena?
Tunajua mahusiano yangu mimi na Boka yananitia stress. Nimeacha tu. Mama wangu, kaka zangu, yaani shoti ndugu zangu wote hawataki hata kusikia kuhusu mimi na Boka. Na mbaya zaidi, nimejitahidi kuongea na Boka ili mradi hichi kitu kiishe, yani tuachane, lakini naye hayuko tayari kabisa kuachana na mimi. Yaani ndio hapo napozidi kuvuruga, yaani hata sijui nafanyaje.
Hebu nisikilize kwanza Doreen, rafiki yangu. Hivi wewe huoni hata mazingira? Huoni jinsi dunia inavyoenda? Boka naye ni mwanaume ha? Boka hana chochote. Mi sioni kama anaweza akakusaidia wewe kwa chochote, na ndio maana hata wazazi wako hawampi umuhimu. Wewe Boka ana nini cha zaidi ha? Ana kitu gani Boka cha zaidi? Huku na kitu anakupa wewe unaridhika.
Shamu, unajua kwenye maisha yangu siwezi kuruhusu nikivumilia mtu yote akimsema vibaya Boka.
Subiri kwanza nikwambie Doreen.
No.
Mimi sikusemi, lakini ninakupa kama ushauri.
Unanisema. Ushauri?
Ni ushauri.
Yaani mimi nilitegemea kwamba wewe ni rafiki yangu, utanitia moyo basi. Yaani na wewe ndo kwanza upo katika upande wa watu ambao wananikandamiza.
Hapana. Nisikilize Doreen. Sawa? Ngoja nikwambie. Kwanza nina jambo kwanza nimekuletea zuri. Nisikilize kwa makini. Sawa?
Haya, niambie.
Bakari si unamkumbuka? Wewe unamwonaje?
Wewe vinakuhusu nini? Eh? Kama si unafiki kitu gani? Tatizo ni hili moja. Haya huna, adabu huna na heshima huna, na ndio hivyo vinakusumbua.
Mimi huyo heshima ninayo na haya ninayo, na ndio maana nikataka kutoa mguu wangu nije nyumbani kwako kukupa pole, ila wewe mtu mzima kisheti nakupokea ulivyokuja.
Wewe Mtu mzima kisheti?
Ndio.
Asante kwa hilo. Sasa nisikilize. Naona unajaribu.
Tena asante na kupiga na makofi. Asante kwa kushiriki.
Haya mama.
Katika 10 bora unaweza ukajaribu shindano. Koma wewe binti wewe. Tena koma chap chap. Koma chap chap kuhusu kufuatilia maisha ya familia yangu.
Hapo umegusa pabaya. Huwezi kunikomesha mtu mzima. Hapo bibi ndio unapopagusa pabaya.
Umesikia wewe?
Hapo biashara kunikomesha.
Umesikia?
Umenizaa wewe.
Koma.
Umenizaa wewe.
Nakwambia tena koma.
Wewe mtu mzima kisheti.
Narudia ya tatu, koma we mtoto. Umenielewa eh? Wewe unaweza kucharuka wewe. Wewe mimi nikikucharukia na urefu utaupata leo leo. Umenisikia?
Haina shida mtu mzima.
Umenisikia? Umenisikia?
Yaani nakupokea.
Tena kwa upande wangu mimi koma chap chap.
Yaani wewe huwezi kunikomesha.
Koma chap chap nakwambia.
Huwezi kunikomesha nakwambia.
Ndio nishakwambia.
Huwezi kunikomesha.
Wewe mtoto usiingie kabisa katika mlango unapita mimi.
Utakapotaka nataka. Huwezi kunikomesha. Mimi sio mtoto. Mimi sio mtoto mkubwa mwenzio bibi. Si unaelewa?
Unazidi kujaribu eh.
Mkubwa mwenzio.
Unazidi kujaribu eh.
Bibi.
Sasa nisikilize. Majaribio yako nimeyapenda. Unaweza kushiriki katika pambano ambalo unashindania mimi.
Nashindana kivyovyote.
Nimekuandika katika moyo wangu, upo kwenye kushiriki.
Nashindana kivyovyote.
Kifo cha Majogo utapata majibu, alafu nakusikitikia na wewe andika kalenda yako. Sasa mbavu mkubwa wewe.
Unitishi bibi wewe. Uniwezi kwa usiku wala kwa mchana.
Yo, huna haya we.
Nuru, mimi nimekuita. Yule mtoto marehemu ananisumbua sana. Kila mara anakuja nyumbani kwangu. Naona shahisi kwamba yule anataka kudhulumiwa. Si unanielewa? Na mimi hii kazi naona imenishinda kwa sababu hujanipa pesa yangu yote, hujakamilisha. Siwezi kupata lawama kwa kitu ambacho sijakamilishiwa mzigo wangu. Huyu mtoto ashagundua kwamba anataka kutapeliwa. Ungemaliza ingekuwa afadhali.
Mzee wangu, na ndio maana nilivyoona simu yako tu nikajua kila kitu. Lakini huyu kijana hasikii.
Ndio. Ah, ni bubu, hajui chochote hapa. Dada, bubu mpangaji wangu hana shida.
Ah, okay.
Twende na mazungumzo yetu.
Okay. Nilivyoona simu yako nikajua kila kitu. Nimekuja na mzigo wako.
Aha.
Naomba unimalizie kazi yangu. Ndio mambo yako mzee wangu. Sitaki nikukwaze.
Basi. Haya ndio mambo ambayo nilikuwa nayasubiri.
Kila kitu nakuachia wewe mzee wangu.
Sasa hivi haya mambo nitayamaliza mimi mwenyewe.
Sina shida na wewe.
Wewe utulie kama namba moja.
Sina shida na wewe.
Hii kazi nitaicheza mwenyewe na nitaimaliza mwenyewe.
Sina hofu na wewe mzee wangu.
Basi usitie mashaka.
Basi.
Hili limeisha. Uondoke. Hapa wambea ni wengi. Imeisha.
Nasubiri simu yako.
Haina shaka. Mimi ndio mwenyekiti wa Masinde bwana. Hapa wako sawa.
Kwa kawaida.
Hapana, usiseme hivyo. Bakari sio wa kawaida kama huyo Boka wako.
Sikuelewi.
Muone Bakari alivyo na pesa. Kijiji kizima yeye ndo mwenye pesa. Hivyo nafikiri hata ukienda kumpeleka kwa wazazi wako, hayo mahusiano yako na Bakari yatakataliwa?
Unazungumzia pesa?
Hapana, yani tunaangalia kwa sababu sisi wenyewe kijijini tunaishi, rafiki yangu.
Kwa hiyo unajali pesa?
Mimi hapana, sio kujali pesa. Hebu jiangalie jinsi ulivyo. Wewe utamani hata kuwa kupendeza, kila siku kuvaa tu mavijora aliochanika, mavijora kama haya.
Shamu. Shamu, ngoja nikwambie.
Unapoteza riziki.
Ngoja nikwambie kitu. Nampenda Boka na sio kama labda ana kitu chochote, hapana.
Dorini, siku hizi mapenzi ni pesa, upendo baadaye. Angalia pesa Dorini. Wewe jioni jinsi ulivyo mrembo.
Shamu, hauna cha kunishauri kuhusu Boka.
Dorini, hebu nisikilize rafiki yangu. Wewe ni mrembo. Haufai kabisa hata kudate na Boka. Haufai kutembea na Boka kabisa. Mkubali basi Baraka.
Naona umeshindwa kunishauri. Umeshindwa kuwa upande wangu. Nimekwambia nampenda Boka. Niongee kwa lugha gani? Na sio kama nampenda eti kwa sababu ana pesa, hapana. Nampenda ni kwa sababu ni mchapakazi, mkaka mstaarabu, hana makundi ya ovyo.
Anachapa kazi gani? Kwani kuwa na makundi ya ovyo ndio mstaarabu au kutokuwa na makundi ya ovyo? Mimi sioni kama anakuridhisha.
Shamu.
Yaani ni kiukweli Dorini, sikuridhi na huyo Bakari Boka wako.
Siwezi kuvumilia nikiona unamsema vibaya Boka. Serious.
Dorini.
Naomba uondoke.
Dorini.
Naomba uondoke.
Nilikuja kukupa tu ushauri.
Sawa, naomba uondoke.
Haya mama. Nisamee bure.
Mtaalamu, nahisi mpango wangu wote umeshaharibika. Kwa sababu vitu ulivyoniambia niviandae, nimeviandaa vizuri. Kwa sababu wakati nakuja huku nilishakuwa nimebeba kila kitu ambacho umeniagiza. Nafika njiani kapita kibaka vuka kuchukua ule mkoba kakimbia na vile vitu vyote. Vote kaondoka navyo.
Pole sana. Nikuulize kidogo swali. Hivi unaweza ukaniambia marehemu amekufa kifo gani?
Marehemu alikufa kifo cha kuchomwa visu.
Oh. Na unaweza ukaniambia nani ambaye aliyemuua kwa kutumia hicho kisu, mtu wa mwisho?
Ndiyo, namjua. Ni mwanangu mimi mwenyewe, anaitwa Taiga.
Taiga. Basi huyo Taiga kuna kazi natakiwa ifanye. Aliyemalizia kumchoma kisu na kumuua ndio inatakiwa alifanye hili nitakalokuelekeza. Kuna dawa inatakiwa aichukue yeye, aende akaweke mlangoni kwa marehemu akiwa uchi wa nyama, tena iwe usiku.
Sawa.
Jina la hiyo dawa inaitwa Mfa.
Mfa.
Atakapokwenda pale akiwa uchi wa nyama, atachukua ataichimbia pale kwenye ule mlango na aseme maneno haya: wewe mfa, na kuweka hapa, nataka nipate majibu ya huu mji. Alafu kuna baadhi ya dawa zingine nitakuja kumalizia mimi.
Sawa.
Hakikisha hamuoni mtu, asije akamuona mtu wa aina yoyote.
Sawa.
Meisha, niletee majibu, kuna kitu nitakuja kumalizia.
Sawa.
Naweza ukaenda.
Nimekuelewa mtaalamu. Haya, ngoja niende.
Kaka vipi? We kaka. Vipi kaka? We kaka. Vipi nakuuliza wewe?
Sasa kinakuchekesha nini?
Kwa hiyo nisicheke. Haya, una shida gani?
Angai angai tu hizi za mtaa.
Pole kaka yangu. Kwa hiyo leo umevamia mtu ambaye havamiki. Maana unaonekana leo umebatuliwa.
Kwani mambo mimi nimepigwa? Dolini, kama una story naomba unyamaze. Una story au sio?
Basi kakaangu nisamehe. Ila pole.
Vipi mama yuko wapi kwanza?
Mama ametoka. Si wewe aliniaga mimi akatoka zake, mimi nimepeleka watoto. Ila pole. Kakuweza. Kwa hiyo sasa ugali huli?
Ugali umewa nini?
Yaani ushanitibua nile tena ugali wako. Ugali wako kula mwenyewe.
Oa vipi tena mwanangu kijoka na mabegi saizi wapi hiyo?
Ah, kaka wewe acha tu kakangu, na matatizo mdogo wako, yani na majanga na panyana naenda kusogea hata kijiji cha pili hapo. Mdogo mambo kaka saa mimi nitarudi.
Noma nini tena askari wangu mpaka ukimbie kijiji mwanangu wewe?
Ah, noma si bali familia ile ya kina Taiga ile wananitafuta akanikamata.
Da, we bwana kwanza huyo mtoto Tiger mimi namtaka sana mwanangu. Huyo mtoto Tiger huyo nasikia sana ndomboli zake hapa kijijini ujue. Sikiliza sasa nikupe vipengele. Noma kwanza nipange mizikiti yako. Noma nini mpaka umkimbie yule mtoto?
Boka yule Boka alikuja alinipa kazi kwamba nikampole mamake Taiga kuna mzigo.
Yeah. Okay.
Sasa baada ya kumpola bali nimempola vizuri tu. Kwenye ukimbia kimbia huko mbele kabisa ngaenda kukutana na mtoto wake yule Taiga. Baada ya kukutana naye pale akameshaniona nini, ila kwa hajajua kama kitu gani tutakufanya kwa mama yake.
Yeah.
Kwa mimi pale nikalitoka
Sikia kwanza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hajakuletea noma lolote hapo.
hajaleta sema naogopa akija kujua mimi nitaishije.
Hakuna maisha kuja kujua, mimi ndo nipo mwanangu hapa, sikoko wako nipo, au sio? Maisha ya kweli, wewe rudi mtaani, legeza mzimba huo hapo, haina kwenda wapi, haina kwenda wapi. Alafu ukikutana naye sasa huyo mtoto, mwambie sikiliza, yani kuletea ndomboli yote, mwambie sikiliza, mimi brother JMC ndo kanituma. Kwamba yeye kafika hapo sijui mna maneno gani, yeye ndo kanituma nimfuatie mazingira yake kwa bibi mkubwa wako. Mimi kweli nimefanya vile, na namjua JMC, wewe mpange hivyo hivyo. Ushanisoma, afu lolote anakuletea wewe nifuate mimi. Kwanza hapa nyaka alivyokuambia naingia zangu mtaani, nikitoka zangu mtaani mimi nakutimbia kwako, tunamfuata kwako kwao. Acha mapepe askari wangu. Hii kwa mapepe mtaani hapa kila mtu amuogope Tiger, Tiger yeye nani? Au umefagilia mwili tu ule pale. Hebu angalia, geuza kibegi, geuza mzimba mwanangu, tuanze tu mtaani huko. Alafu ndo kama nilivyokuambia, mida mida ona nicheki, mimi nakuja kutimbia hapa tumfuate.
Mwenyekiti,
Naam.
nimekwenda kwa wale watoto, nimechukua kila nilichokuwa nakihitaji.
Ndio bwana.
Ndugu yangu, kilichonikuta, naenda kwa mganga, sikapita kibaka, kanikwalua kile kifuko chwa,
Wacha bwana.
kakimbia nacho.
Ilikuwaje?
Yaani utafikia alitumwa vile.
Eh bwana, pole sana.
Sijalizania mna nini, kumbe ndo kuna kucha, nywele na nyayo. Umenikuta mtihani mwenyekiti, nikaona sasa nitafanyaje, nishavurugwa muda huo.
Ah.
Nikaona mali zinanipotea. Nikasema nakwenda hivyo hivyo kwa mganga.
Ndio.
Mpaka kwa mganga. Mwenyekiti, kwenda kwa mganga kanibadilishia sharti hilo.
Tena.
Mpaka naona sasa hizi mali za Majogo zinanitoka nini? Sharti la aibu, sharti kubwa. Akaniambia yule aliyemalizia kisu cha mwisho kwenye mwili wa marehemu Majogo, akanipa dawa, ndio yule aende katikati ya mlango wa marehemu akaiweke ile dawa, tena akiwa uchi wa mnyama.
Ndio. Halo. Sasa kazi hiyo ataifanya nani sasa?
Ndugu yangu, ndo aifanye Taiga.
Taiga. Takubali?
Sijui kwanza, naona aibu hata kumwambia. Vitu vingine vina aibu ndugu yangu.
Inabidi ukomae, ubebeze hivyo hivyo. Sitaka kufanikisha mambo bwana.
Mwenyekiti,
Usipofanya hivyo mambo yatakuwa hivi.
mwenyekiti, hata huyo Mwenyezi Mungu kaumba nywele kafikisha usoni kaacha, hakuzileta mpaka usoni kwa ajili ya aibu. Haya, mimi namwambiaje mwanangu avue nguo awe uchi wa mnyama?
Sasa zoezi lote litakuwa limeharibika, tutapata mali tena.
Ndo hapo sasa.
Inabidi ukomae hivyo hivyo.
Da!
Utaharibu kila kitu. Ni afadhali ya aibu kuliko fedheha. Usipofanya hivyo kila kitu kitapotea.
Ni kweli nakosa kila kitu.
Kwa hiyo sasa fanya hivyo.
Basi.
Alafu hata mimi kuna kitu yani hakijakaa sawa. Unajua yule mtoto wa marehemu Kapero yule Juma yule. Kila siku ananisumbua, ananisumbua sana. Na kwa sababu mimi ile shamba lile alikuja mwekezaji, mimi nikaliuza.
We.
Nimeliuza shachukua changu.
We.
Sasa yule mtoto saa zote anakuja.
Anakuja.
Shamba langu, shamba langu. Langu, shamba langu. Sasa mimi nafikiria jambo moja na wewe nataka unisaidie.
Haya, jambo gani?
Nataka unisaidie.
Maana vinginevyo mimi nitaumbuka. Nia yangu ile mtoto naye tumuue.
Eh?
Kwa wasanii wanahitaji kuigiza, namba zangu ni 069 35 36 998. Wewe piga simu niambie uko wapi, lakini location wewe Dar es Salaam, kwa sababu napigiwa simu nyingi na watu ambao wapo mikoani. Sasa ukiwa mikoani na kwa ngumu sana kusaidia, location uwe Dar, uje tufanye kazi.